Karibu sana kwenye update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Tunahakikisha tunakuletea yale muhimu ambayo yanaendelea katika vilabu mbalimbali barani Afrika na kile ambacho kimekwisha kutazamiwa mara baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweka wazi kuhusiana na jezi ambazo watakuja kuzitumia katika msimu ujao wa ligi na kubainisha na kiasi cha jezi, lakini kubwa zaidi ni kwamba jezi hizo zimetoka za kike pamoja na za kiume. Ambaye anahitaji kwa upande wa kike au wa kiume, basi anaweza kukipata au kuzipata jezi hizo, ikiwa ni mara baada ya kuvuja kwa tetesi au kuonekana kwa jezi ambazo zilikwisha kudizainiwa, ikabidi watangaze leo siku rasmi ya uzinduzi wa jezi hizo, na ikawa hivyo, na mpaka sasa tayari jezi hizo zimekwisha kuanikwa hadharani katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kikubwa zaidi hapa, mara baada ya kuanikwa kwa jezi hizo au kutangazwa rasmi kwa jezi hizo, pamekuwa na mawinga au winga Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho ambao wana uwezo kukisia tayari au wamekwisha kuunganishwa katika kupangwa ndani ya kikosi cha kwanza mara baada ya kuuzwa kwa Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama. Kutokana na maagizo au maingizo mapya na uwepo wa nyota wao wa zamani ambaye ni katika kusimamiwa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, atakuwa kuna kazi ngumu ya kufanya, hasa safu ya ulinzi kuanzia kipa, beki wa kati na beki wa kulia kupanda na kushuka kwa beki huyo, lakini kupata chaguo sahihi katika michezo ambayo atakuja kuicheza. Lakini tukimwangalia Aishi Salum Manula versus Jeremia Kisubi pamoja na Kakolanya, Simba wamebadilisha makipa mfululizo nchini au chini ya Aishi Salum Manula. Amepita Deogratius Munishi Dida, lakini Saidi Mohamed Nduda, lakini msimu huu picha limekuwa tofauti tangu alipomsajili Beno Kakolanya aliyekuwa na msimu mzuri akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kuna Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya pamoja na Jeremia Kisubi. Ni kazi kwa kocha Didier Gomes da Rosa kuamua nani aanze vita kubwa ni kati ya Aishi Salum Manula pamoja na Kisubi, kwani Kakolanya ambaye ni kipa namba 2 tangu msimu uliopita hajaonyesha ushindani wa kutosha katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kisubi ametua Simba akitokea Tanzania Prison na alikuwa kipa namba 1 kikosini humo akicheza michezo mingi na kuruhusu mabao machache. Makipa hao wawili wanaingia vitani. Aishi Salum Manula amesevu hatari 17 akiwa kipa aliyefanya majukumu makubwa zaidi msimu ulioisha, wakati Kisubi akiwa amesevu hatari 12 katika kikosi hicho ambacho alikuwa kikicheza. Lakini tukimzungumzia Henock Inonga Baka, Joash Onyango versus Pascal Wawa, hawa ni mabeki, lakini Wawa ndiye beki mkongwe ndani ya safu hiyo akiongoza Simba kutoa mataji 4 mfululizo. Anaingia vitani na Joash Onyango ambaye pia tangu atue Simba amenyanyua kwapa mara 2, na Inonga ni msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi hicho. Beki huyo ambaye ni Henock Inonga anapangua ukuta wa Simba haswa katika eneo la beki ya kati ambao msimu huu wamekuwa wakicheza mara kwa mara Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango. Lakini Wawa au Onyango kuna mmoja atakwenda benchi ili kumpisha mkongomani huyo kucheza kikosi cha kwanza kutokana na ubora wake aliouonyesha akitoka huko katika klabu ambayo alikuwa akiicheza. Lakini msisahau Kennedy Juma anapiga jaramba naye kusaka namba katikati ya mastaa hao ambapo ni Wawa pamoja na Joash Onyango, na sasa hivi kashaingia beki mwingine ambaye ni Henock Inonga Baka kutokea katika klabu ambayo alikuwa akiicheza na sasa anataka kuja kucheza nafasi ambayo anaicheza Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango. Hii itakuwa ni hatari zaidi, huku Kennedy Juma akiwa anaendelea kusubiri au kupiga jaramba katika kulitafuta au kuitafuta nafasi ambayo anaweza kuicheza ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuwepo na Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango. Lakini Shomari Kapombe pamoja na Israel Patrick Mwenda. Patrick alikuwa panga pangua wa KMC, sasa atampa changamoto mkongwe ambaye ni Kapombe, ambaye sio kazi rahisi kumuondoa kikosi cha kwanza kutokana na ubora alionao. Kumbuka Simba iliachana usajili wa Juma Shaban aliyetoa Yanga ili Kumlinda Kapombe. Ujio wa beki huyo si wa kwanza Simba, kwani tayari alishapita David Kameta Duchu aliyetolewa kwa mkopo Biashara United, huku Mohamed Hussein Tshabalala na Gadiel Michael wataendeleza ligi hiyo ya upande wa kushoto katika kulisakata kabumbu. Hao ni wachezaji ambao wanakuwa na ushindani mkubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kusajiliwa kwa baadhi ya wachezaji ambao ni bora zaidi, na wengine wanatarajia kukaa benchi, wengine wakiwa wanaitafuta nafasi ya kwanza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa kocha Didier Gomes da Rosa amekuwa na wakati mgumu kwa ajili ya kutafuta wachezaji ambao ni bora na katika kuwapanga katika kikosi cha kwanza. Lakini tumeweza kutafuta wadau mbalimbali kuweza kuzungumzia kuhusiana na mwendelezo wa kuwepo na wachezaji hao, lakini hao wamesema kwamba nyota wa zamani wa Simba na Yanga za moyoni Mogela amesema usajili waliofanya Simba ni mzuri kutokana na kuangalia zaidi maeneo ambayo yalikuwa na shida kwenye msimu uliopita. Mogela alisema kuwa msimu uliopita Simba walionekana kuwa na shida hasa katika eneo la beki, na sasa wamesajili, hivyo wanasubiri kuona namna wachezaji wapya watakavyoweza kuwa na utofauti gani katika kulisakata kabumbu. Lakini mashabiki wana kawaida ya kusahau kama tu ukifanya vizuri, kikubwa kila nafasi wanayapata waitumie vizuri na atakubalika katika kulisakata kabumbu. Hayo ilikuwa ni maneno ya Mogela, huku Ali Mayai alisema kuwa usajili wa Simba sio mkubwa sana kutokana na kusajiliwa wachezaji wachache kuongezeka nguvu, lakini wenye ubora mzuri, na anaaminia kwamba wataleta tija kikosini humo, lakini katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo chaguo ni kwa Didier Gomes da Rosa kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao wamekwisha kuwasajili, ni nani ataanza katika safu ya kwanza na kuonyesha kile ambacho amekiweza kukipanga. Lakini tukumbuke kuna Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho wanaoweza kukisia tayari wameingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza mara baada ya kuuzwa kwa Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Lakini pia tusisahau kuna Aishi Salum Manula, Jeremia Kisubi na Kakolanya. Hao wote ni makipa, lakini hapa kuna kipa ambaye alikuwa anaongoza nafasi katika klabu yake ambayo alikuwa akiishi, lakini sasa hivi yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na si mwingine ni ambaye amekwisha kuweza kufanya mambo mengi kuitezea au kuitendea haki Tanzania Prison, na ameendelea kufanya vizuri, ambapo atakuja kushika nafasi au ataweza kupokezana ndani ya kikosi. Ni nani aanze wa kwanza, nani aanze wa pili au awe wa pili katika kikosi. Huku namzungumzia Aishi Salum Manula pamoja na Kisubi, wote ni makipa wazuri. Lakini kuna Enoki Inonga Baka, lakini Joash Onyango na Pascal Wawa, hawa wote wakiwa wanakimbilia nafasi ya kwanza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kuendeleza ile safu ya ubeki pale katika kuleta matokeo mazuri. Lakini tukumbuke, usisahau Kennedy Juma anapiga jaramba naye kusaka namba katikati ya mastaa hao watatu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuna Kapombe Israel Patrick Mwenda, hapa pia kuna changamoto nyingine, huku wakiwa wanampendelea sana au wakiwa wanamtazamia sana Kapombe kutokana ni mchezaji mzoefu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kikubwa zaidi tunamwachia Didier Gomes da Rosa pamoja na benchi la ufundi kuweza kuhakikisha ni nani anaanza katika klabu hiyo na kuweza kupanga kikosi ambacho kitaweza kumletea matokeo mazuri ndani ya dakika 90 na kuweza kuendeleza kile ambacho amekwisha kukisema, huku akipigwa onyo kubwa na Mo Dewji kuhusiana na upangaji wa kikosi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na wewe unaweza kutuandikia maoni yako kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao unatarajia na unawiwa kuwaona ndani ya kikosi cha kwanza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi na shaka nasi tutasoma muda wote kwa ajili ya kupokea zile ambazo unazo na sisi ambazo tunakupa, basi tukiziunganisha tunakuwa tumepata taarifa zote. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.